Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Tunaingia kwenye part 2, ila kabla tujaanza usisahau ku like the video, subscribe, na ningependa kuanza na shout out watu watano. Kuna Juma Kibwana kutokea Kenya, shout out. William Kisanga kutokea Boko Magengeni, Dar es Salaam. Socket TV kutoka 254, shout out kwako. Saleh D2J kutoka Oman, Bams 1307 kutoka Ujerumani. The rest shout out zinakuja mwisho wa video.
So tunaanza part 2. Kama hujaangalia part 1 huwezi kuelewa part 2. So make sure unaanza part 1 ili uelewe part 2. Tunaingia hatua iliyofuatia. Donbas ambayo imeundwa na Luhansk na Donetsk. Kumbuka tumesema asilia kubwa ya nusu ya chini ya Ukraine ni watu wenye asili na utamaduni wa Kirusi. Ukraine ni moja ya nchi zinazoongoza kwa ufisadi na uongozi mbovu. Na japo MSM, yani nikimaanisha mainstream media, hawasemi, Sky, kina BBC na Al Jazeera na wengine hawaongelei haya, kina CNN, kina
Walikuwa wanaongea kabla hivi vita, lakini sasa hivi wamenyuti. Mpaka uchimbe sana ndo utazikuta hizi taarifa.
Ndio wenzetu ni kwamba wanasema ukweli, facts ni facts. Na kama alivyosema, mimi sio mpenzi wa Russia wala sio supporter wa Russia, lakini hizi na mara kadhaa kuna baadhi ya watu ambao utakuja kusikia, oh, wewe ni shabiki wa Putin, wewe ni shabiki sio nini. Naongea facts ambazo ninazoziamini mimi na ninazoziona na kutokana na analysis yangu, lakini utakuta mtu tu, ah, bwana wewe unaongea kishabiki bla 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 na vitu kama hivyo. Huyu amesema yeye sio mshabiki wa Russia ila ana
Na hapa utajua unafiki wa nchi za magharibi. Ripoti nyingi zinaonesha ufisadi wa hali ya juu. Actually Europe imewekwa kwamba the most corrupt country ni Ukraine. Wengine wanabadilisha, wengine wanaweka Russia, wengine wanaweka Ukraine. Pamoja na hayo wameipa mabilioni kwa mabilioni ya hela. Ila utashangaa nchi zetu akija Afrika wakwambia asi hatukupeni msaada kwa sababu nyinyi mafisadi. Ufisadi wetu haufikii hata robo ya ufisadi ambao unaendelea Ukraine. So hapa utakuja kuona unafiki, na ndio maana nasema hawaijali Ukraine, wanaitumia. So wana lengo lao, wanafumbia macho, wanatuma mabilioni, wanatuma masilaha, and kinachoendelea sio kwamba hawajui ufisadi wa hali ya juu, ila wamekausha kwa sababu wana lengo lao. Wao huwa hawajali nchi kibao wana deal nazo. Kwa hiyo wana a lot of double standard, na ndio hivi vitu ambavyo djsmaa anajitahidi kuviweka wazi watu wapate kujua.
Ripoti zipo wazi, sitotaka kuzirudia maana nishaongelea. Watu kama kina Bill Gates, viongozi wa Marekani, Trump na wengine wengi wameshaongelea ufisadi uliokithiri wa Ukraine. Na majuzi tu Zelensky katoka kufukuza mawaziri na viongozi wengine Ukraine kwa ajili ya ufisadi. Sijui mnafuatilia, sijui hamfuatilii. Maeneo mengine wakaona kama Crimea imerudi Urusi na sisi pia tuna haki, maana sisi ni Warusi, kina Donbas ambayo ni Luhansk na Donetsk. Na pia kwenye uchaguzi hawakumpigia kura Poroshenko, kiongozi aliyewekwa na Marekani. Kwa hiyo Poroshenko alivyochaguliwa na hawa wakaanza vuguvugu la kutaka kujitenga Ukraine, akapeleka majeshi Donbas, likawa linawashambulia na pia kuwalazimisha waache kuongea Kirusi na kuacha kabisa kufata mila za Kirusi. Nyuma ya pazia, Urusi akatuma vikosi vyake na silaha kuwasapoti Warusi wa Ukraine Donbas. Yakatokea mapigano na Ukraine alikuwa anakula kichapo cha kufa mtu. Hapo ili kuokoa majeshi ya Ukraine yaliyokuwa anakula kichapo, tarehe 5 Septemba mwaka 2014 ikaandaliwa Minsk Agreement 1 ikihusisha nchi tulizozitaja hapo juu awali ambazo ni Ukraine na Urusi pamoja na Ufaransa na Ujerumani. Ila haikudumu kabisa, kikanuka tena, mapigano makali sana yakatokea. Na kwa bahati mbaya watu hivi vitu vilikuwa haviripotiwi kwenye mainstream media, ndio maana watu hawajui hivi vita. Na inasikitisha, utasikia mtu tukaja kwa bwana, Mrusi ndo mkorofi kaenda kuvamia nchi sijui nini. Miaka zaidi ya 7 majeshi ya Ukraine yalikuwa yanaua na kushambulia raia wa Donetsk na Luhansk ambao wana asili ya Kirusi na kuwanyima vitu kama maji, umeme, walikuwa hawana haki ya kupiga kura kwenye bunge, walikuwa wananyimwa Vitu vya msingi kutoka kwenye serikali. Ila hivi vikuti vinaripotiwa na mtu asiyejua, utakuta tu anakurupuka anakuambia bana Mrusi kavamia, kumbe Mrusi alikuwa ameenda kuokoa Warusi ambao walikuwa wanaonewa. So Minsk ya kwanza haikudumu. Baada ya Ukraine kutuma majeshi yake, Mrusi kutuma majeshi yake, jeshi la Ukraine likachapwa kichapo, ikapatikana Minsk 1. Minsk 1 ikafeli. Minsk 2 yakatokea mapambano makali kinyama, majeshi ya Ukraine yakachapwa.
We antifuse, tulia hapo hapo kabla hujaanza. Oh, djsmaa, siku zote unaongelea tu mabaya kwamba Ukraine anachapwa sijui nini, Mrusi anashinda. Uongo unazusha, sio kweli. Hii hapo, soma mwenyewe. Los Angeles Times ya Marekani, Ukrainian defenders lose Donetsk airport. Bishana na hiyo. The Guardian ya Uingereza, Ukraine forces admits loss of Donetsk airports to rebel. Majeshi ya Ukraine yanathibitisha kwamba kweli tumepoteza airport kwa waasi wa Donetsk. So ukiamua kubishana, bishana na hivi hapa. Hii mwaka gani? Hii ni Wednesday tarehe 21 Januari mwaka 2015. So nikikwambia kwamba Ukraine alikula kichapo, amini kwamba alikula kichapo. Kama unabisha, nenda kafanye research yako. Mimi nakupa maji, nakupa na vidonge.
Na kama mtu unafuatilia, nenda kasearch Donetsk Airport kilichotokea. Majeshi ya Ukraine yalikula kichapo, yakakimbizwa, airport ya Donetsk ikachukuliwa na majeshi ya Donbas. Wanajeshi zaidi ya 10,000. Hivi vitu huwezi kuvikuta kwenye mainstream media, ila utamkuta mtu tu anakurupuka, anavamia treni kwa mbele bila kujua uhalisia na undani wa mambo. Kulikuwa kuna majeshi zaidi ya 10,000 ya Ukraine walikuwa wamezingirwa na majeshi ya Donbas na Urusi. Yani kilikuwa kilichobakia ni kuangamia. Yani yale majeshi 10,000 yalikuwa yamezingirwa tayari kuangamizwa. Ukraine na washirika wake wakakimbilia haraka haraka mezani ili kuokoa jeshi lao. Tarehe 12 Februari mwaka 2015 ikatengenezwa Minsk 2, makubaliano ya pili ya Minsk, nayo yakafeli. Sasa tuipitie kwanza Minsk Agreement, alafu tuangalie kwa nini yalifeli. Hizi ni point 13 za Minsk 2 Agreement ambazo zilisainiwa mwaka 2015 tarehe 12 Februari. Ya kwanza ni kusitisha mapigano immediately. Cha pili ni kuondoa vifaa vyote vizito vya kijeshi kutoka pande zote mbili, kutoka upande wa Urusi na kutoka upande wa Ukraine. Tatu, monitoring and verification by OSCE, ni usimamizi na ukaguzi wa OSCE ambao tumeshaitaja hapo. Nne ni kuanzisha dialogue, ni kwamba kuwa kuna majadiliano kwa ajili ya kuifanya Donetsk na Luhansk kuipa, itakuwa chini ya Ukraine lakini itakuwa inajitawala, yani inaitwa ni mfumo ambao ni decentralized. Tano, pardon and amnesty for people involved in the fighting, ni kuwasamehe na kuwapa ulinzi watu wote waliohusika kwenye mapigano haya. Sita ni kubadilishana wafungwa wa kivita. Saba ni kutoa msaada wa kibinadamu. Nane, na hapa nimeongelea ndio hii nane, resumption of social economic ties including pension, ni kurudisha huduma za kijamii ikiwemo kutoa pension kwa wahusika, kwa sababu Ukraine ilikata vyote hivi. Tisa ni Ukraine, serikali ya Ukraine kuwa na mamlaka kwenye boda kati ya Ukraine na Urusi. 10 ni kutoa majeshi yote ambayo sio yenye asili ya Ukraine pamoja na silaha zao. 11 ni mkakati iwe kwenye katiba ambayo inasema kwamba serikali ya Ukraine itaendesheka kwa mfumo wa decentralized, kwa maana ya kwamba Donetsk na Luhansk zitatajwa kwenye mswada kwamba zitakuwa ziko chini ya Ukraine lakini zitakuwa zinajiongoza. Sasa kwa wewe antifuse, kabla hujaruka, hivi vitu vipo na ndio vinavyotokea sehemu kama Chechnya na baadhi ya maeneo mengine ambayo yako chini ya Urusi ya sasa hivi, lakini wanajiongoza wenyewe, lakini wote wako ndani na ni part of Russia. Ni sawa na kama tulivyoongezea Chechnya, na wanaishi wote, wanaishi kwa amani.
Na hivi vitu mbona vipo sana hivi? Unajua UK au Britain ina makoloni mangapi ambayo yako chini yake lakini yanajiongoza? Moja wapo ni Australia, Canada. So kabla hujaanza kukurupuka kuona kama ni kitu cha ajabu au ni uonevu, nenda kasome. Kuna nchi nyingi sana ikiwepo Faransa, ikiwepo Uingereza, na especially nchi ambazo zilikuwa zina ukoloni kipindi kile. Kuna nchi nyingi ambazo ziko chini yake lakini Wanafanya decentralized kwa maana kwamba zinajitawala zenyewe, zina kiongozi wao, zina kila kitu, but sio nchi huru. Iko chini ya Uingereza, iko chini ya Ufaransa na mifano ni mingi, nenda kasome.
12 ni uchaguzi unatakiwa utokee Donetsk na Luhansk na wawe na wawakilishi wao kwenye bunge la Ukraine. Na 13 ni kuhakikisha mchakato wote unasimamiwa kwa undani zaidi na nchi zote husika ambazo ni Urusi, Ukraine pamoja na Ujerumani na Ufaransa. Sasa ukiangalia katika hizi ambazo zina njano ni vitu ambavyo serikali ya Ukraine ilikuwa haiungi. Namba 4 ambayo ni Donbas na sehemu zingine ambazo zina asili ya Kirusi zijitawale zenyewe, lakini zitakuwa ziko ndani na chini ya Ukraine. Serikali ya Ukraine ilikuwa inapinga hiyo. Kingine ni 11 ambayo ni kwamba constitution, katiba ya Ukraine itambue Donetsk na Luhansk kama nchi ambazo zinajiongoza lakini bado ziko chini ya Ukraine. Na 12 ni kwamba wawakilishi wa Donetsk wawepo kwenye bunge la Ukraine. Sehemu ambayo ilikuwa haikubaliwi na Mrusi ni moja ambayo ni namba 10, kutoa majeshi yote ya nje ikiwepo vifaa vyao na majeshi yao. Mrusi alisema tutatoa hivi baada ya kutekeleza kubadilisha katiba na kuipa Luhansk na Donetsk ziweze kujitawala na wawe na wawakilishi wao kwenye bunge. Hizi 13 na kuachia unaweza ukazipitia mwenyewe ukazikagua, ndo zilikuwa pointi za muhimu za Minsk 2 Agreement ambazo na zenyewe haikudumu muda mrefu, pia ilifeli. Kwa hiyo pointi ya 4, 11 na 12 Ukraine walikuwa haiungi. Pointi ya 10 Russia ilikuwa haiungi. Duncan Allen, mbobezi kwenye Minsk Agreement, anasema haya makubaliano yaliandaliwa kwa pupa na yana vipengele ambavyo vinakinzana na kuleta utata kwenye tafsiri yake. Kumbuka pia Ukraine alisaini mkataba japokuwa alikuwa anaupinga. Sasa hapa ndo utanielewa ninapokuambia kwamba baada ya majeshi zaidi ya 10,000 kuzingirwa Ukraine na kula kichapo kwenye Donetsk Airport, Ukraine walikimbia kwenye meza ya majadiliano ili kuokoa majeshi yao na wala sio kuwa na nia kutafuta usuluhishi na mapatano na amani. Sasa tuangalie kwa nini vilifail.
Part 2 tunaishia hapa. Part 3 tayari imeshatoka. So make sure ukimaliza hii unaingia kwenye part 3.
Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section tujadiliane, lakini ningependa kutoa shout out kwa watu watano. Max Nimema kutoka Shinyanga, Othman Juma kutoka Chake Chake Pemba, Ali Nyange Hassan kutoka Uganda, Fred Paulo kutoka Dubai UAE. As usual, support yako inatuwezesha Fuse kuzidi kusonga mbele. Like hii video inasaidia kufikia watu wengi. Comment hapo, bonyeza kikengele. Subscribe kwenye YouTube channel ya djsmaa 255. YouTube inaandikwa DJSMA 255. Bonyeza notification button ili unapata update kila video inapotoka. Ila muhimu zaidi, ili upate link zote za Fuse by djsmaa kwa wepesi kutoka social media zote za Fuse by djsmaa, jiunge na usubscribe kwenye channel. Channel ni tofauti na group. Channel unapata taarifa tu directly pamoja na link kila Fuse punde djsmaa anapopost makala yoyote yanayohusiana na djsmaa, link utakuwa unaipata pale kiurahisi zaidi. Kujiunga, scan hii QR code au tuma ujumbe wa WhatsApp, utapata maelekezo. Pia djsmaa anapatikana kwenye social media zote kwa jina hili hili la djsmaa 255, Instagram, Twitter, X, TikTok na kwingineko. Vilevile nikumbusheni kwamba support yenu ndio inaiwezesha Fuse. Chochote utakachokuwa nacho, ukipenda kushow love, namba hii hapa, unaweza ukatuma, uwe uko ndani ya nchi, nje ya nchi. djsmaa, one love.
djsmaa.